Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu tena katika mfululizo wa simulizi zetu, na tuko katika sehemu inayofuata. Basi ni kusihi uendelee kusubscribe channel yetu, lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele, na tutaendelea pale ambapo tuliishia katika sehemu iliyoisha. Hakuna kwenda mbali, hakuna kwenda mahali wewe Irene, hakuna kumfuata huyo. Kama utafanya hivyo nitamaliza maisha yake. Nitamtafuta popote pale na kumaliza maisha yake. Yalikuwa ni maneno ya Brighton akiongea kwa nguvu na jaziba kubwa sana, huku akiwa maeneo ya kituoni bila uoga wala wasiwasi wa aina yoyote. Hakika lilikuwa ni tukio moja kubwa sana kutokea kituoni hapo, na lilikuwa ni tukio la ajabu kweli kweli. Ilibidi sasa kwenda hospitali ili kuweza kujua hali ya Shedrack huko, nikiwaza namna gani Shedrack ataweza kunifikiria mimi. Hatimaye nilifika hospitali, Shedrack alipewa huduma ya matibabu, ikabidi kulazwa kwa usiku mmoja mpaka asubuhi yake tukaruhusiwa kurudi nyumbani. Tuliporejea nyumbani, Shedrack akawa sasa anataka kujua ukweli kuhusiana na mimi na yule Brighton, make alihisi pengine Brighton ni mpenzi wangu. Hapo ndipo ambapo mimi niliamua kumwelezea historia fupi kuanzia namna ambavyo nilikutana na Brighton kwa mara ya kwanza mpaka kufikia hatua ile. Shedrack alionekana kunielewa na mambo yakawa yameisha, lakini alinizuia kabisa kujihusisha tena na Brighton. Nilikubali na kumwahidi kutojihusisha naye tena kwa kitu chochote kile, lakini wakati huo pikipiki ya Brighton ilikuwa maeneo ya nyumbani kwangu. Kutokana kwamba kwa mara ya kwanza kabisa alivyokuwa amekamatwa, ilibidi mimi nichukue pikipiki yake na kuihifadhi maeneo ya nyumbani kwangu. Basi ndio maana ikawa iko hapo. Baada ya mambo yote hayo kuisha, zilikuwa zimebakia siku 12 mimi na Shedrack tuweze kufunga ndoa rasmi ili tuweze kuishi kama mke na mume. Lakini siku hiyo Shedrack alitaka tutoke kwa ajili ya kwenda kupata chakula cha usiku. Sikuweza kumkatalia, tulichukua gari kisha tukatoka kuelekea eneo la hotelini kwa ajili ya kula chakula, mimi pamoja na mpenzi wangu Shedrack. Baada ya kufika eneo la chakula tulikula na kunywa vya kutosha kabisa. Hatimaye tukaingia ndani ya gari kwa ajili ya kurudi nyumbani. Shedrack alitaka kunirejesha nyumbani kwangu kisha yeye kuondoka kwenda nyumbani kwake sasa. Lakini asubuhi kulipokucha nilijikuta niko mtupu tu kama nilivyozaliwa maeneo ya nyumbani kwangu kitandani, na sehemu zangu hizi za maumbile haya yakiwa yako wima kweli kweli, mithili ya mnara wa simu. Haraka nilichukua shuka nikajifunika huku nikijishangaa. Kwanza kabisa haikuwa kawaida yangu mimi kulala mtupu bila nguo hata nilipokuwa nyumbani kwangu mimi mwenyewe. Lakini pia niliporejesha kumbukumbu zangu za nyuma nilikumbuka mara ya mwisho kabisa nilikuwa na Shedrack mchumba wangu ndani ya gari. Hivyo ndivyo ninavyokumbuka. Ina maana kwamba Shedrack ndiye alinileta na kunivua nguo zangu? Kama ndiye, si atakuwa ameshaniona, amejua siri yangu. Oh, Mungu wangu, naomba isiwe kweli. Pengine iwe ni ndoto tu. Haraka nilichukua simu yangu ili niweze kumtafuta Shedrack, lakini kabla sijampigia Shedrack nilikutana na ujumbe mrefu kweli kweli, ikabidi niufungue na kuanza kusoma. Baada ya kufungua ujumbe huo ambao ulikuwa umetumwa katika simu yangu, haukuwa ujumbe mwingine bali ilikuwa ni ujumbe kutoka kwa Shedrack mwenyewe. Samahani sana Irene, mchumba wangu. Nilihitaji kujua kweli sababu ya masharti yote yale ulionipatia. Vile vile nilishindwa kukuamini na nikahisi unanichiti na mwanaume mwingine, pengine ndio maana hauhitaji kufanya na mimi kitu chochote kile. Lakini kumbe haikuwa hivyo. Kuna siri kubwa sana uliokuwa ukiificha katika mwili wako. Mimi nimeshaona kila kitu, ila sitamwambia mtu yeyote, bali itabakia kuwa siri yangu. Nitasamehe kila kitu, wala sitahitaji kurejeshewa mahari yangu hata kidogo. Lakini kwa hivyo ambavyo ulivyo, nisamehe sana Irene. Sitaweza kufunga ndoa na wewe. Labda mtafute mwanaume mwingine, lakini mimi Shedrack sitaweza aisee. Nimeogopa mno. Nahisi pengine nimekutana na kiumbe cha ajabu. Nilikuwaga nasikia tu kuna watu kama wewe, ila nilikuwa sijawahi kuwaza wala kudhania kama siku moja nitakuja kukutana na mtu wa hivyo. Wala sikuwahi kudhania kama ni kweli kuna watu wa aina hii kama yako. Samahani sana, naomba usinitafute tena. Yalikuwa ni maneno ya Shedrack ambapo ni ujumbe aliutuma katika simu yangu. Hakika niliumia sana. Nilijisikia vibaya kweli kweli. Nilijiona mimi sio lolote wala sio chochote. Wakati huo nikijitazama tu katika sehemu zangu za siri ambazo ni za kiume, na zilikuwa ziko wima kweli kweli, mpaka nikawa najihisi misuli inaniuma kabisa. Ikanibidi kwanza nielekee bafuni kuenda kujitibu angalau. Baada ya hapo nikatoka ili kuweza kwenda ofisini. Baada ya kufika ofisini nikiwa nalia, nilichukua sabuni kisha nikajipakaza katika mikono yangu. Baada ya kufika bafuni, sorry, sio ofisini, ni bafuni, nilijichukua sabuni na kuweka kwenye mikono yangu na kazi ya kujihudumia ikaendelea. Shedrack, umenikosea sana. Hukupaswa kufanya hivyo. Umeenda kinyume na makubaliano. Mimi sikuwahi kukubaliana na wewe swala la kunichunguza. Sitaweza kukubaliana na hili Shedrack. Lazima nitakutafuta na nitalipa hiki ambacho umenitendea leo hii. Lazima utalipa. Nilijisemea kisha nikachukua zangu taxi kuweza kuelekea kazini. Nilipofika kazini, niliamua kuandika barua ya mimi kuacha kazi mwenyewe bila hata ya kuhitaji mafao. Bosi alishangazwa sana na uamuzi wangu, lakini ndivyo ambavyo nilikuwa nimeamua mimi mwenyewe. Baada ya kuacha kazi, niliamua kumtafuta mtu ambaye alidai anahitaji pesa kwa ajili ya kuacha kutoa siri ya mimi kuhusika na mauaji. Kweli aliwasiliana na mimi akawa anahitaji kiasi cha pesa. Nilienda bank nikachukua pesa zangu zote na kuhamishia katika akaunti yake ambayo alikuwa anahitaji. Kwa hivyo nikawa nimeamini sasa niko huru na wala sitaweza kusumbuliwa tena. Shedrack aliamua kuamua hata sikutaka kujaribu kumtafuta kwa wakati huo. Niliamua kuacha na kumwachia Mungu kila kitu kwanza. Baada ya hapo niliwapigia simu nyumbani kisha kueleza kuhusiana na mimi kuachana na Shedrack. Mjomba wangu alitaka kufahamu sababu ya mimi kuachana na mwanaume ambaye tayari alikuwa ameshanilipia posa kwa ajili ya kunioa na zilikuwa zimebakia siku chache tu ndio ifanyike, hadi michango ya harusi ilikuwa tayari imeshatoka. Ukumbi ulikuwa umeshalipiwa, lakini haikuwepo namna yoyote zaidi ya kukubaliana na hali ya halisi. Lawama zote ilibidi nizichukue mimi Irene. Ilionekana pengine mimi ndiye ambaye nimevunja uchumba, lakini ukweli ulibakia kati yangu mimi na Shedrack, ingawa sikuamini kama kweli Shedrack angeweza kuvumilia kubakia na siri ile moyoni mwake kwa kile ambacho amekiona mwilini mwangu. Niliumia sana, na kwa sababu ni mwanaume ambaye nilikuwa nimeshamzoea tayari, na niliamini kabisa ndiye mwanaume ambaye atanioa na kuishi na mimi. Vile vile niliumia zaidi kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye aliweza kunisikiliza mimi zaidi. Kila mtu aliniona mimi hapa ndio mwenye makosa, pengine mpaka kupelekea uchumba na ndoa kuyeyuka. Baada ya kuwasiliana na nyumbani, niliamua kuondoka zangu kutoka Tanzania mpaka ndani ya Italia. Na sababu ya mimi kuondoka kwenda Italia, niliamua kubadilisha tu mazingira ili angalau kuweza kuepusha msongo wa mawazo. Lakini pia nilihofia kukamatwa kutokana na mauaji ambayo niliweza kuyasababisha kwa yule dume jike. Niliamini baada ya kimya kirefu kampuni yake inaweza ikanifuatilia hapo baadaye na ikapelekea matatizo makubwa. Lakini pia niliamua kutumia sasa mwili wangu kutengeneza pesa baada ya kupata connection mtandaoni. Kampuni moja ya ngono ndani ya Italia ilikuwa inahitaji mwanamke na wanaume wenye kufanya mapenzi ya jinsia moja, yani homosexual. Hivyo walikuwa wanahitaji wanawake kama mimi, wanawake wenye jinsia mbili, na kwa lugha yao wenyewe wanaita shemale woman. Niliona nikaombe kazi ndani ya kampuni hiyo huko Italia ili kuweza kufanikiwa, ili nikifanikiwa basi niweze kufanya kazi hiyo ya kuendesha maisha yangu sasa. Niliona siwezi kuolewa wala kupata mpenzi. Kwa hiyo nikaona njia ya mimi kuweza kufurahia maisha bora tu kukutana na binadamu kama mimi. Pengine nitapata marafiki ambao wangeniliwaza kunifanya mimi nijione ni binadamu kama walivyo binadamu wengine. Safari yangu ya kuingia Italia ilikuwa vyema sana. Nilifika ndani ya hoteli yenye hadhi ya nyota 3, nikalala humo, kisha asubuhi yake nikaamkia ndani ya kampuni ambayo ilikuwa inajihusisha na kutengeneza movie za ngono kwa ajili ya kuomba usahili ndani ya kampuni hiyo. Nilipofika huko nilipokelewa vizuri kabisa na wakaka wawili wa kizungu, nikaingizwa ndani ya chumba cha kuvuliwa nguo kwa sasa kwa ajili ya kuzama katika usahili. Kwa kuwa niliamua kufanya kazi hiyo na niliona ni kazi itakayoweza kunikutanisha na watu wengi kama mimi na kunipatia marafiki, wala haikuwa kazi sana kwangu mimi. Nilivua nguo zangu zote nikabakia kama nilivyozaliwa. Wow, so amazing one. You looking so beautiful and also blessing big penis and booty.
Vijana hao wa kizungu walinisifia sana kwa muonekano wangu, walidai naonekana mrembo, nimejaliwa kuwa na uume mkubwa na makalio makubwa. Hivyo ilinifanya nitabasamu na kuhisi pengine itakuwa ni rahisi kwangu mimi kuweza kuchaguliwa kufanya kazi na kampuni hiyo ya ngono inayofahamika kwa jina la Triple X Homosexual Platforms. Kabla sijaenda mbali zaidi, mpenzi mtazamaji, naomba niendelee kukukumbusha kuweza kuendelea kusubscribe channel yetu hii ya YouTube ili uweze kupata mfululizo mzuri kabisa wa hizi simulizi zetu bila kukosa episode hata moja. Lakini pia endelea kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupatiwa notification pindi tu utakapokuwa tumeenda hewani na episode inayofuata. Tuendelee. Nilivyozama ndani ya chumba kwa ajili ya upimaji afya na ukaguzi, nilikutana na wanawake wenzangu ambao vile vile walikuwa na maumbile kama ya kwangu. Hiyo ilinifanya nilijikuta najisikia mwenye amani kwa sehemu ndani ya moyo wangu na kujiona kumbe wako binadamu wengine kama mimi nilivyokuwa. Vipimo vilifanyika na mimi nilikuwa miongoni mwa wanawake ambao tulichaguliwa kuingia katika kucheza movies za ngono ndani ya kampuni hiyo baada ya kuonekana niko vyema kabisa na wala sina tatizo lolote kiafya. Tulipita kama 7 hivi ambao tulichaguliwa na kisha tukaingizwa ndani ya chumba cha pili ambapo tulikutana na wanaume wenye kutumika upande zote mbili, yaani madume jike, na mafunzo ya namna ya kufanya mapenzi sasa ilianza rasmi siku hiyo. Kwangu mimi, licha ya kwamba nilikuwa natengeneza pesa, lakini ilikuwa kama furaha na burudani zaidi upande wangu. Staili ya kifo cha mende. Alisikika kiongozi akielekeza sasa dume moja ambalo lilikuwa linatakiwa kutangulia chini kwa ajili ya mafunzo kuanza. Ilibidi kulala kifo cha mende wakati mwanaume huyo alionekana akiwa amelala chali. Ile staili ambayo inafahamika kama kifo cha mende, kiongozi alisogea karibu yake, akamtazama vizuri kabisa, akawa anamgusa katika sehemu zake za siri kwa kumtekenya fulani hivi. Jamaa akawa amepata misisimko, na baada ya hapo basi kiongozi huyo ambaye alikuwa kama director wa movie alishika uume wake kisha kupindisha kama anavunja hivi huo wa huyo aliyelala hapo chini huku ukiwa umesimama. Jamaa alisikika akipiga kelele kama mtoto mdogo mpaka mkojo ulimtoka, lakini bado uume wake ulifanikiwa kuvunja, ambao hiyo ilikuwa njia ya kuzuia kabisa yule mwanaume kusimamisha. Yaani kama ni shoga basi alikuwa shoga mazima kabisa, kwa sababu mwanaume yoyote ambaye huwa na hisia za kusimamisha basi huwa anapindishwa kwa kuvunjwa na hawezi kuendelea kuwa mwanaume kamili tena maisha yake yote. Badala yake mwasho wote uhamia katika sehemu za nyuma. Anakuwa anajihisi tu kufanywa hivyo. Zoezi hili halikufanyika kwa mwanaume mmoja, karibia wanaume wote walifanyiwa hivyo, ambapo sasa waligeuka kuwa mashoga. Halafu sisi wanawake ambao tulikuwa na jinsia za kiume tukawa sasa tunawapandia huku tukifunzwa staili mbalimbali za kuweza kufanya na hiyo midume iliyogeuzwa kuwa mashoga. Mafunzo yalichukua takriban wiki nzima tukiwa ndani ya kampuni hiyo, chakula na kulala ni humo humo. Nilifanikiwa kutengeneza marafiki mbalimbali na hatimaye nikajikuta nasahau kabisa maisha ya Tanzania ambapo nilikuwa naishi na mawazo kila kukicha. Baada ya wiki ya mafunzo kumalizika rasmi, sasa mimi niliingia ndani ya chumba kurekodi video ya ngono ya kwanza ambapo nilionekana niko vizuri kufanya hivyo na shoga. Nilikuwa na pumzi ya kutosha, vile vile nilikuwa na sehemu ambazo zilikuwa ziko imara kweli kweli. Hali iliyopelekea pindi napokuwa katika mihemko basi najikuta nafanya hata na watu watatu kwa wakati mmoja. Baada ya kutoa movie yangu ya kwanza ambayo ilikwenda kwa jina la Lin Big Booty Shimmer XX Video 3 Money, ilifanikiwa kuuzwa dola nyingi sana kwa siku chache, hali iliyopelekea nilipwe pesa nyingi kweli kweli na kampuni kunisajili kabisa, nikawa memba rasmi ndani ya kampuni hiyo, ambapo nilifanikiwa kusaini mkataba wa mwaka mzima kwa makubaliano ya kucheza movie zingine tatu chini ya kampuni hiyo. Nakumbuka ilikuwa ni movie yangu ya mwisho kati ya movie tatu ambazo nilitakiwa kuzikamilisha nikiwa nimemaliza kucheza movie mbili, sasa natengeneza movie nyingine ya mwisho. Kwa hivyo siku hiyo nilijikuta na kuwa na ashki za kutosha kabisa. Nilimkamata vyema shoga mmoja hivi, nilienda naye kwa mwongozo wa director. Lakini ilifika hatua yule shoga alionekana kuchoka sana kulingana na maumbile yangu yalivyokuwa. Kwani kama nilivyokujuza hapo awali kwamba nilikuwa na mzigo kutosha kwelikweli. Nilikuwa najikuta napatwa na mizuka ajabu ajabu kwelikweli, sijisikii kuchoka kabisa tena na kuwa mwenye kujisikia hamu ya kufanya hivyo kila muda kila wakati. Siku hiyo nilijikuta hali inaniingia kwa mara nyingine tena. Niache, imetosha. Niache, imetosha. Yeye, nakufa. Shoga huyo alisikika akiwa analia hivyo. Director aliniambia nimwache, lakini nilijikuta kama sisikii vile. Ilibidi tu niendelee kupiga bakora mpaka nikafikia hatua akawa anatoa haja kubwa. Director ilibidi kuachia kamera kisha kunivuta mimi kwa nguvu. Sasa kutoka katika mwili wa shoga huyo, hapo ndipo ambapo nilifanikiwa kutoka, ambapo nilionekana bado niko nganga lile mbaya. Baada ya kuondoa lungu langu kwa shoga huyo, shoga alionekana hawezi hata kusimama kulingana na shughuli yangu. Baada ya kurekodi movie kabla haijakamilika, nilijikuta nafukuzwa katika kampuni hiyo baada ya kuonekana kwamba sisikii wala simsikilizi director kwa kile ambacho alikuwa akinielekeza. Baada ya kufukuzwa kazi ndani ya kampuni hiyo, kwa kuwa tayari nilikuwa nje ya Tanzania kwa muda wa mwaka mzima, nilikuwa nimetengeneza pesa za kutosha kabisa. Kwa hiyo nikaona nirudi tu nyumbani Tanzania kwa ajili ya kuendelea na biashara zangu mbalimbali. Safari ya kutokea Italia kurudi Tanzania rasmi ilianza. Nilifika zangu airport kwa ajili ya kupanda zangu ndege ili niweze kurejea nchini Tanzania rasmi. Safari yangu ilinichukua masaa kadhaa, hatimaye nikafika tena ndani ya jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania, uwanja mkubwa kabisa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini kitendo cha mimi kufika uwanja wa ndege tu nilijikuta nakamatwa na polisi bila kutambua sababu ya mimi kukamatwa. Nikaingizwa ndani ya defender ya polisi, kisha safari ya kuelekea kituoni ikaanza. Kosa langu mimi ni kitu gani? Mbona tunakamatana ghafla bila sababu yote ya msingi? We ni mtuhumiwa wa muda mrefu sana. Ulisababisha mauaji ya kijana mmoja hivi na ukamzika makaburini, kisha ukaamua kutimka nchini. Kwa hiyo kesi yako ipo tayari na ushahidi upo. Leo tuende kituoni, kesho wewe utapelekwa mahakamani kwa ajili ya kujibu mashtaka. Kama una uwezo kumtafuta wakili wako, ruksa, utapewa maelekezo cha kufanya wakati ukifikishwa kituoni, binti. Polisi mmoja ndiye ambaye alinipatia maelezo hayo wakati huo nikiwa ndani ya gari kupelekwa kituoni. Nilijiona mimi sina bahati kabisa. Kufika tu nchini kwangu na kukamatwa juu. Niliwaza sana mtu ambaye amenichoma, ili hadi jamaa ambaye alidai ana ushahidi kunihusu mimi tayari nilikuwa nishampatia kiasi cha pesa ili kusudi asiweze kutoa siri hiyo. Lakini najikuta nakamatwa kwa kesi ya mauaji. Niliamini sasa kweli mimi sina bahati kabisa ya kuishi nchini Tanzania. Niliwaza cha kufanya ili angalau kuweza kupata msaada. Niliona ni bora kutafuta ndugu zangu ili waweze kufika kwa ajili ya kuniona. Angalau niwaeleze cha kufanya ili niweze kumpata wakili mzuri ambaye angeweza hata kusimama mahakamani kwa ajili ya kunitetea mimi. Hatimaye nilifikishwa mahabusu maeneo Oysterbay, nikapewa nafasi ya kupiga simu kwa ndugu zangu ili niweze kuwapatia taarifa, angalau nipate wakili. Lakini pia nilimpatia askari polisi mmoja pesa, nikamwomba nisaidie kutafuta wakili mzuri, huku nikimwahidi kumpatia pesa nyingi zaidi kama angenitafutia wakili ambaye angeweza kunichomoa ndani ya msara huo. Wakati huo bado sijafahamu ambaye alikuwa kafungua kesi hiyo na ushahidi wa kesi alikuwa ni nani. Je, unajua aliyefanya hivyo vyote alikuwa ni nani? Basi usiache kuendelea kufuatana na sisi katika mfululizo wa sehemu hizi hapa za simulizi yetu hii hapa pambe kabisa, na sina la ziada, lakini kikubwa niendelee kukusihi uendelee kusubscribe, like, share, comment, bonyeza alama ya kengele, lakini pia endelea kufuatana na sisi katika simulizi za chaneli yetu ambao nakuwekea link ya simulizi zetu nyingine zinazoendelea kusomwa na mdada mwingine mrembo kabisa. Basi endelea. Basi usiache kuendelea kusubscribe hizo linki ambazo nakuwekea katika description ili uweze kuendelea kufuatilia vigongo vikali vingi kweli kweli kutokea hapa hapa vinavyosomwa na wasomaji wako mahili kabisa ambao Ukianza kusikiliza basi hautatamani kabisa kuweza kuacha kuendelea kusikiliza simulizi zetu. Mimi sina la ziada, nikutakie tu wakati mwema. Chao.